Tunaendelea Wizara ya Biashara na Viwanda. Mheshimiwa Kimei.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Spika. Naomba sasa serikali ijibu swali langu namba 54.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Daktari Charles Stephen Kimei, mbunge wa jimbo la Vunjo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mifuko na programu za uwezeshaji zimetoa manufaa makubwa katika kuwezesha mikopo, ajira, kipato kwa wananchi wakiwemo wananchi wa Vunjo. Mifuko na programu za uwezeshaji zimetoa jumla ya mikopo yenye thamani ya shilingi trilioni 5.68 tangia kuanzishwa kwake. Mathalani, katika jimbo la Vunjo kwa kipindi cha mwaka 2019 2020 hadi 21 22, mfuko wa NEDIF umetoa mikopo 11 yenye thamani ya milioni 25.2 na mfuko wa TAF umetoa ruzuku yenye thamani ya shilingi milioni 20. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Dr. Kimei.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Inasikitisha sana, nashukuru sana ametoa majibu ya swala hilo, lakini Mheshimiwa Naibu Spika, inasikitisha sana kwamba mifuko hii inajikita kwenye majiji na kwenye manispaa ambazo zina uwezo mkubwa kwa zile asilimia zao 10 kutoa mikopo kwa vijana, wanawake na walemavu. Wamejikita huko. Sasa ni ile ile dhana kwamba watu wanaohitaji zaidi ni vijijini, lakini hii mifuko hailengi wale wa vijijini. Je, serikali haioni umuhimu wa kuhakikisha kwamba mifuko hii inabadilisha misimamo yake au mitazamo yake na kulenga zaidi halmashauri kwenye wilaya za vijijini? Hilo la kwanza, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. La pili, je, serikali haioni umuhimu wa kuunganisha mifuko hii ili kupunguza gharama za uendeshaji na pia kutoa usawa zaidi na ufanisi katika kutoa mikopo yake?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Kimei mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika moja ya mikakati ambayo tunaifanya serikali ni kuona namna gani mifuko hii ya uwezeshaji itawasaidia zaidi wananchi walioko katika maeneo ya vijijini, na ndio maana moja ya mifuko hii au pesa zinazotolewa kwa wajasiriamali ile 10% inagusa katika halmashauri zote ambazo zinagusa pia vijijini. Lakini zaidi tutaangalia na hii mifuko mingine ikiwemo ya NEDIF, SELF na TAF na mingine iweze kufika kule vijijini kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameshauri. Lakini kuhusu swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tayari serikali tumeshaanza na kazi hiyo inafanyika kuona namna ya kuunganisha mifuko inayotoa fedha au inahudumia shughuli zinazofanana, na taarifa hiyo tayari imekamilika, iko kwenye hatua za mwisho kuona mifuko ipi itaunganishwa ili kupunguza wingi wa mifuko hii ambayo inahudumia watu wanaofanana. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Hanche.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali inaonyesha kusuasua kwa ufanisi wa mifuko hii, na ni tangu bunge la 11 tumekuwa tukizungumza kuhusu kuunganisha mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, mifuko ya ujasiriamali na nini. Je, ni ipi kauli ya serikali kwa kutumia muda mrefu kiasi hiki? Wanasemaje kuhusiana na kuharakisha mchakato, kwa sababu ni fedha za serikali zinazoenda huko?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Nusrat Hanje mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, serikali tumeshaanza na tumeshafika hatua ya mwisho. Naamini katika mwaka wa fedha ujao kutakuwa na taarifa kamili ya nini mfuko upi utapunguzwa, kwa sababu tuna mifuko zaidi ya 72, lakini katika hiyo 9 ni ya sekta binafsi, 63 ndio ya serikali. Kwa tunaanza kwanza hii ya serikali 63, tuone namna gani tunapunguza ili iweze kuwa na tija kama ambavyo bunge lako limeendelea kushauri. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Waheshimiwa, tunaendelea. Ofisi hiyo hiyo, Mheshimiwa Neema Mgaya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu liweze kupatiwa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali La Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imedhamiria kuona mradi unganishi wa Liganga na Mchuchuma unatekelezwa mapema iwezekanavyo. Serikali imefanya uthaminishaji mpya katika eneo la mradi baada ya ule wa kwanza kuisha muda wake kwa mujibu wa sheria, na zoezi la kuhuisha thamani za taarifa za wananchi lilikamilika mwezi Disemba mwaka 2022. Pia tumehuisha majadiliano na mwekezaji wa mradi ili kuhakikisha majadiliano yanakamilika kwa wakati pasipo kuleta hasara kwa taifa na kutoa fedha za kutengeneza miundombinu kwa maana sehemu korofi za barabara katika eneo la milima ya Kimilembe Mchuchuma. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutambua umuhimu mkubwa wa mradi huo kwa taifa letu, napenda kuhakikishia kuwa juhudi zinazofanyika hivi sasa zitawezesha utekelezaji wa mradi huo haraka. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Neema.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa usemi wa majadiliano unaendelea, umekuwa wimbo wa muda mrefu, na kwa kuwa mradi huu ni muhimu sana kwa taifa letu, ikiwa ni sambamba na kupata ajira 5,000 zilizo rasmi na zisizo rasmi 25,000, na vile vile tunatambua kwamba baada ya miaka 15 makaa ya mawe yatakuwa hayana soko tena duniani kutokana na teknolojia zinazoendelea. Je, serikali inaweza ikatupa muda, specific time, lini mtamaliza majadiliano na mwekezaji huyu ili tuende awamu nyingine na mradi huu uweze kutekelezeka kwa maslahi ya wananchi wa Tanzania?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kujibu swala moja la nyongeza la Mheshimiwa Neema William Mgaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, utakumbuka wakati tunawasilisha taarifa ya kamati kwenye bunge lako tumeeleza kwa kirefu jinsi ambavyo serikali imechukua jitihada za makusudi kuhakikisha tunakamilisha mapema majadiliano haya, lakini changamoto ilikuwa kwa upande wa wawekezaji hawa ambao tulingana nao mkataba kabla. Lakini hata hivyo tunaamini katika mwaka wa fedha ujao, kwa maana 23/24, inshallah tutaweza kukamilisha kwa sababu tayari tuko kwenye hatua mzuri zaidi ili tuweze kufikia hatima ya majadiliano haya. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri, haya majibu mnayo sasa. Huu ni mwaka wa 10, ndio hivyo hivyo. Huu ni mwaka wa 10, kila mkija mnajibu hivyo hivyo. Na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, kama sio vita hii ya Ukraine, makaa haya yasingekuwa na market tena duniani. Kwa hiyo wote mnahusika, mnaweza mkuja kuwajibisha kutokana na haya mambo mnayafanya.